Maelekezo ya chama, Mheshimiwa Mtanda huko hapa, mkuu wa mkoa. Nimemsikia Mheshimiwa Waitara hapa anataka nipige simu kwa waziri wa fedha. Ili swala hala sio la kupiga simu, ni maelekezo tu ya chama. Kuanzia sasa leo ifikapo kesho, Mheshimiwa Mtanda, pikipiki zote zilizokamatwa Sirari warudishiwe wenye pikipiki zao. Pikipiki zote zilizokamatwa warudishiwe wenye pikipiki zao, na kama kuna mali zilizokamatwa watozwe kodi, wapewe mali zao. Na kuanzia hapo utaratibu wa kisheria ufuate mkondo wake. Wapeni fursa watu wafanye biashara. Kama ni bodaboda alipe ushuru, alipe kodi, achukue bidhaa auze. CCM oye! Jambo la pili, nimefurahishwa sana na kijana mwenzangu alionyesha umahiri mkubwa hapa, kaonyesha umahiri mkubwa sana. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti ninapokea zawadi, lakini mimi natoa zawadi. Komando wetu yuko wapi yule kijana aliyekuwa anafanya mapambano hapa ya pikipiki? Wewe una pikipiki? Haya, tunakununulia pikipiki. Mheshimiwa Mtanda, tunakukabidhi. Naomba bei ya pikipiki shilingi ngapi? Eh? Milioni 2.5. Haya, nataka hiyo hela haraka hapa. Tunamkabidhi mkuu wa mkoa, kesho napewa pikipiki yako. Jambo la tatu, leta hela haraka hapa tukabidhi. Hii biashara ni mapema tu. Kwani Tarime mna upinzani? Mna upinzani Tarime? Jambo la tatu, nimepita kwenye wilaya baadhi. Nimepita Butiama, nimepita Bunda, nimepita Rorya. Jana pia nilikuwa na ndugu yangu. Nimepata taarifa na nimebaini tuna migogoro mikubwa ya ardhi ambayo inatesa wananchi. Lakini fulani nilionayo, mkuu wa mkoa akanieleza alivyojipanga. Sasa mimi nampa siku tatu. Ndani ya siku tatu awe ameshakamilisha mpango. Na hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Mtanda, waze kuwaza mpango wako. Nikishuka hapo naeleza utafanya nini. Chama hakitaki kusikia tena migogoro ya ardhi katika mkoa wa Mara. CCM oye! Chama kinamwamini Mtanda kwa sababu ni shupavu na amepikwa na ameiva na ni kijana na ni kada wa CCM. Maelekezo ya chama, ndani ya siku tatu nikikupa microphone hapo unakuja na mpango wako kabambe wa kuondoa migogoro ya ardhi. Kanisimulia jambo moja limeniuma sana, Mheshimiwa Mtanda. Mwananchi ananunua ardhi na anapewa mpaka na hati. Anapoenda kuomba kibali cha ujenzi wanamwambia hiyo hati hatuitambui, hiyo ardhi sio ya kwako. Wao wenyewe ndio wamempa hati, wanaikataaje tena? CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mtanda, una la kutoa pikipiki za watu, una la migogoro ya ardhi. Ukipanda hapa majibu. Jambo la nne, ziko barabara nimeambiwa zina changamoto. Mnazifahamu hizo barabara, si ndio? Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya kaja na ombi la tano, anatamani uwepo na mkoa kama ambavyo maeneo mengine yamepewa nini? CCM oye!